Ushindani wa kiliberali, maana ule ni kama makampuni yanavyoshindana, nashindana kwenye biashara, uchumi, tengeneza faida, siasa, pata kura, kila kitu ruksa. Kwa siasa za nchi zetu hizi inakuwa na athari kubwa, inakuwa na athari kubwa. Lazima kuwe na marekebisho fulani ili ku regulate ule ushindani. Ushindani uwepo, lakini usizidi mipaka mpaka ukahatarisha amani ya nchi au hata maendeleo ya nchi. Kwa mfano tuseme hii ushindani baada ya uchaguzi, baada ya uchaguzi hakuna muda hatari hatari kwa taifa kama baada ya uchaguzi, kwa sababu wakati wa uchaguzi ule na kampeni watu wanaita nini, munkari inapanda, mihemko inakuwa juu, ushindani mkubwa na kadhalika na nini. Sasa mshindani ameshajua, ameshajulikana, inatokea nini sasa? Huo munkari uendelee pale pale at that level au lazima uteremke ili mambo hali iwe shwari, maisha yaendelee kama kawaida. Sasa hilo mimi nawaachie ninyi wenyewe kwamba ile ikiendelea hiyo huo munkari huo. Mnakumbuka wakati fulani baada ya uchaguzi wa mwaka 2010 nilikuwa nyumbani Kagera. Kuna sehemu pale kuna kona, mimi natoka huku Muleba nateremka mjini, napanda hivi, kulikuwa na ujumbe wa kiongozi fulani wa chama cha siasa alikuwa amekwenda kule kushukuru wapiga kura wake. Watu wamehamasika, wamekasirika, wanaandamana kwenye barabara, wanasindikiza lile gari. Sasa mimi kwa kweli nikasema sasa hii kama ikiendelea nchi nzima, maana hakuna utulivu, hakuna kazi hazifanyiki. Ya, wakati mwingine kufikiria kwamba kwa ujumla mtazamo wa mbali wa taifa kwamba kweli tunakuwa na usalama wa kutosha, kunakuwa na amani ya kutosha ili uchaguzi uendelee, I mean, mashindano yaendelee, lakini na mambo mengine yaendelee. Hilo ndio la kwanza. Lakini pia nadhani kuna haja ya kupitia kwa hiyo kuna haja ya kufanya marekebisho katika mfumo wa siasa kama ambavyo imefanyika katika mfumo wa uchumi. Kwa hiyo mfumo wa uchumi, kumbuka wakati ule tulikuwa tunayauza mashirika ya umma mwaka 2090, 91, 92, 94 yote tulikuwa yanauzwa. Sasa hivi yanafufuliwa mashirika ya umma. ATC ndio mojawapo. Kwa hiyo lazima kuwe na mimi nadhani na marekebisho hata kwenye mfumo wa siasa ili hali iwe nzuri, ushindani uwepo, lakini usiathiri kila, yani sio kama ni maana kuna ile tunaita political science kwamba politics inakuwa ni wanaita zero sum game. Zero sum game maana yake ni zero. Kama umepata umepata, umekosa umekosa, hapo katikati hakuna chochote. Kwa hiyo ni vita ile wanaita, bwana mmoja anaitwa Thomas Hobbes anasema life inakuwa ambao wenyewe staarabu, uchaguzi umeisha na slow down, yani haiwezi kuendelea ati maana ile huko speed 100 100, sasa bado unaendelea. Sasa mimi ndo nani ya kwangu hiyo. Faida ya vyama vya siasa, mimi nadhani siasa ni mtu aliyesema zamani, tunasoma na kina Lipumba, kuna kitabu nadhani amkitafsiri Mwalimu, mfanyabiashara wa Venice. Sasa kuna wakati fulani yule bwana Anthony kamkopesha, kakopa pesa kwa Shylock, meli imepotea huko mali. Sasa jamaa anasema nilipe, uniniahidi kunilipa pound ya nyama bwana, pound of flesh, nikatie nyama yangu bwana. Sasa yule mama anaitwa Portia akamwambia, anamwomba huyu bwana uwe na huruma, kwa sababu anasema huruma iko, anasema iko twice blessed, imebarikiwa mara mbili, inambariki yule anayetoa na inambariki anayepokea. Sasa mimi nadhani na vyama viko hivyo hivyo kwamba ni vizuri kwa vyao wenyewe na ni vizuri kwa chama tawala, kwa sababu kinajirekebisha, Kinasikia, kinashindana, kina sharpen majibu yake, kinaboresha mambo. Kwa hiyo mimi kama Mwalimu alivyotegemea, kwa kweli mimi nadhani kuwepo kwa vyama vya upinzani vimekuwa ni jambo zuri kwa taifa letu. Limeongezea demokrasia, kujieleza na utawala bora. Umekuwa ni utawala bora. Mambo yanaibuliwa, mambo yanashughulikiwa na hiki ni kitu kizuri. Is democracy necessary? Demokrasia ni lazima? Jibu langu ni kwamba ni lazima. Demokrasia ni lazima, ila hakuna nini? Yaani hakuna blueprint kwamba hii ndiyo demokrasia halisi, demokrasia kamili. Lazima tufikie hapo. Hapana. Kila demokrasia, kila nchi popote pale ina masharti, ina sheria, ina regulations. Kwa mfano, watu wengi wanatumia nchi ya wenzetu kwamba Marekani, kwamba wao wana nchi ya demokrasia. Lakini wale nchi ya Marekani, uchaguzi uliopita Trump hakupata kura nyingi. Kura nyingi amepata mpinzani wake Clinton. Lakini leo huyo mama hayuko Ikulu. Yuko Trump. Hii kwa nini? Hii ni mizengo ambayo imesuka kabisa kabisa, wazi wazi. Na wameeleza kabisa wale walioandika ile katiba, the Federalist Papers, wameisuka makusudi ili kuzuia kusiwe na mapinduzi ya haraka. Si bahati mbaya kwamba senator yeye anachaguliwa kwa miaka 6 na ni kwa kuwa na jimbo zima. House representative au mwakilishi miaka 2. Ili kukiwa na wingu la mapinduzi kwa kuchagua wawakilishi, basi hawa masenators wawadhibiti. Maana hawa masenators wako miaka 6 au miaka 2 au mahakama kuu iweze kuwadhibiti na kadhalika. Kwa hiyo kila demokrasia, na hiyo ni Uingereza, Ufaransa, kote. Kwa hiyo kila, yani nchi inaunda katiba na sheria zake na nini, kuweka mambo mle ili kuhakikisha kwamba nchi inatawalika na malengo yanafikika. Kwa hiyo na hata kwetu sisi demokrasia iwepo, lakini lazima ifanyike hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba yani demokrasia haitupelekei kufa, haitupelekei kaburini au haitupelekei kwenye umaskini. Na ziko nchi ambazo imefanya hivyo, ziko nyingi tu. Mfano hapa majirani zetu Madagascar, hali mbaya, na mahali pengine kote ambako mnakujua. Kwa hiyo ninachosisitiza ni kwamba demokrasia safi, lakini lazima kuwe na sheria na taratibu nzuri ambazo zinaeleweka, ambazo zina contain. Alafu kitu kingine watu, mimi nadhani pia katika kukata tamaa, watu wanafikiria ya jana na ya juzi, lakini fikiria nyuma. Kwa mfano, kuna watu hapa kutoka NLD, kwa mzee Makaidi, si ndio? Mzee Makaidi mwaka 1960, hata 60 au 61 alikuwa anagombea nadhani Inda. Kwa hiyo watu wasikate tamaa kwamba furukushani katika uchaguzi ambako tumeanzia Roman Empire ambayo imepitia Ulaya huko kote, uchaguzi ni jamani, ni fitna. Kwa hiyo watu usikate tamaa kwamba mbona fulani kapigwa ngumi. Mambo mengi zaidi yametokea huko nyuma kihistoria. Kwa hiyo ni neno la kukubali ni kwamba hakuna, you know, maana jamaa anasema kwamba kama unadhani demokrasia ni ghali, basi jaribu mfumo mwingine wowote ule. Ukweli ni kwamba utakuwa ni ghali zaidi. Kwa hiyo pamoja na mapungufu yake na gharama zake, lazima tukubali hivyo hivyo na kuboresha mfumo ili tuendelee kuwa na hiyo demokrasia. Naomba nimalizie mambo ya mali za CCM. Mimi nadhani pia kuna issue ya kurudi nyuma ya sasa na yajayo. Sasa hizo mali tumezidai tangu mwaka gani huko? Mimi nadhani sasa hivi tujenge vya kwetu, tuangalie hali ilivyo, tuwe wabunifu na mambo yatakwenda.